Hii ni eneo la tahadhari, na kwamba mara nyingi sana kinachotokezea ikiwa mtu ni mzinifu, ana tabia ya uzinifu, chafikia ana tabia na uzinifu, basi na yeye ataoa mzinifu mwenzake, ataoa mzinifu mwenzake. Na hapo kwamba baadhi wanazuoni kama Imamu Shafi rahmatullahi alayhi walikuwa anasema kwamba uzinifu ni deni, ni deni ambalo linalipwa, ni deni linalipwa hapa hapa katika ulimwengu. Imam Shafi anafika mahala ananukuliwa baadhi anayonukuliwa, anasema kwamba iwapo kwamba mtu atazini na mke wa mtu pembezoni, basi ataziniwa yeye na mtu watu katika familia yake, tena sio pembezoni, ndani ya nyumba yake, ndani ya nyumba yake. Tuone tahadhari, ni deni hii, anasema Imam Shafi, anasema ni deni, ni deni. Kwa hiyo tuchukue tahadhari sana wale ambao mara nyingi sana sisi tunakuwa tulipofikia, hasa tulivyoathirika na fikra hizi za kimagharibi na tamaduni za kimagharibi, uzinifu tumeona kwamba ni jambo jepesi sana, lakini kwa kweli madhara yake ni kwa kila njia. Kuna madhara ambayo kwamba ni ya kidunia hapa, ya maradhi, matatizo. Kuna madhara hapa ya kidunia ambayo kwamba ni kuondolewa baraka katika vitu, ni kuletewa, ni kunyima rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala na neema zake na shukuru na vitu vya namna kama hiyo. Lakini vile vile kuna baadhi ya adhabu nyingine ambazo kwamba zinaathiri ndani ya familia mtu ambaye ni mzinifu, athari ndani ya familia yake. Kwa hiyo unapofanya uzinifu, elewe kwamba kufanya kwako uzinifu kunaweza kuwa huko ni kichocheo cha kuwafanya kwamba watu wa familia yako nao wafanye uzinifu, ima mke wako, Allah atustiri, ima binti yako, Allah atustiri, ima mzazi, wale katika watu ambao kwamba wana ukaribu nawe nao wakaingia katika hali za namna kama hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala atustiri na atuhifadhi. Kwa hiyo tuchukue tahadhari sana na ugonjwa huu wa uzinifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala azisafishe nyoyo zetu kutokana na kutamani uchafu ambao kwamba kutokana na matendo ambayo ni haramu na ni uchafu. Amin.